Bado watu wanazungumza kuhusu vile ambavyo unajua Kamala kuwa mwanzo kabisa kama mgombea urais kwenye uchaguzi huu. Wengi walikuwa wakiamini kabisa kwamba Joe Biden ndiye ambaye anakwenda kwa ajili ya kuwania urais kwa mara ya pili. Lakini ilikuwa ni mwezi wa 6 nafikiri, kama si mwezi wa 7 ndiko ambapo Trump Donald aliandika barua Joe Biden mwezi wa 7.
Wa saba.
Aliandika barua kabisa kwamba yeye agombei tena urais, anamwachia Bi Kamala Harris. Kwa kuna wengine wanaamini kabisa kwamba labda Kamala hakuwa na msingi mzuri tokea mwanzoni wa kujiandaa kugombea urais kwa taifa la Marekani. Lakini bado pia kama ulivyozungumza mwanzoni kwamba kile ambacho alikifanya kizuri bwana Donald Trump wakati ule akiwa rais mwaka 2016 20, inawezekana kabisa ndicho ambacho kimembeba zaidi trip hii. Kwa sababu ya kauli mbiu yake ile ya ku Make America Great Again ni miongoni mwa vitu ambavyo Wamarekani wengi walivipenda na ndicho ambacho ameahidi pia kukiendeleza kwamba wahamiaji ambao wako Marekani hawana vibali, ambao kwa takwimu za mwaka 2022 zinazungumza kwamba wako zaidi ya milioni 11 wanatakiwa kuondoka.
Turudi makwetu, turudi makwetu.
Na Trump anaamini kabisa kwamba watu milioni 11 ndio ambao wanasababisha maisha magumu kwa Wamarekani, kwa sababu wanazishika nafasi za kazi ambazo kimsingi zilitakiwa kushikwa na Wamarekani wenyewe.
Marekani.
Lakini ukuta pia alikuwa ameanza kujenga ukuta kule kwa mashariki mwa Marekani ambao ulikuwa ukizuia pia wahamiaji kuingia nchini Marekani, ni kitu ambacho pia ameahidi kukiendeleza. Kwa hiyo unaweza kuona vile ambavyo inawezekana Wamarekani kabisa wanaenjoy zaidi kuongozwa na Donald Trump kwa sababu ya vile ambavyo anawatanguliza zaidi Wamarekani mbele na maslahi yao mbele zaidi kuliko mtu mwingine yote vile.
Ndoto.
The Bantu, The Bantu.